Hello, karibuni katika mafunzo haya ya strategy ambayo ni one of the best strategy inayojulikana kama basic BBM strategy. Okay. So tutasoma strategy hii katika episode tofauti tofauti mpaka mwisho, lakini nawakumbusha hii ni channel special kwa ajili ya analysis, ni kwa ajili ya analysis. Tutakuwa tunafanya analysis na this is the first channel in Africa kuweza kufanya analysis ambazo utakuwa unaziona kabisa, like tunaonyesha entry, umeingia wapi na umetoka wapi. Tutakuwa tunafanya analysis hapa hapa katika currencies, lakini pia katika VIX. So itakuwa ni moja ya channel ambayo itakusaidia mengi sana katika kujifunza. Lakini pia tutafanya analysis na kushare some very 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 important tips katika trading, apart from BBMA strategy by Omar Ali. Okay? Lakini pia nawakumbusha tu kwamba tutakuwa tuna share everything kinachoendelea katika trades zetu kupitia page yetu ya Instagram ambayo nitaweka linki katika description inayojulikana kama Bollinger Band Don't Lie. Okay? So kupitia na page hiyo ya Instagram utaweza pia kujifunza kuona trades, na tayari tumesha deposit account ya $200 ambayo ndo tutakuwa tunaitumia katika kuonyesha analysis zote ambazo tutakuwa tunazifanya. So kama Bollinger Band Instagram utaandika kwa herufi ndogo, Bollinger Band, utaunganisha alafu don't lie. Okay? Ukiandika hivyo moja kwa moja unaweza ukatufollow Instagram na utakutana na trades from this Monday. Okay, lakini YouTube huku tutakuwa tunaendelea kushare these episodes za BBMA strategy. So tell your friend kusubscribe to our YouTube channel, kulike na kucomment ili nipate moyo wa kuendelea kufundisha strategy hii, lakini pia kufanya live analysis katika channel hii. So welcome to this forex channel. Karibuni sana. Leo tutaenda kuzungumzia strategy yetu hii, na strategy hii ni strategy ambayo imegawanyika sehemu mbili. Kuna basic BBM strategy na kuna advanced BBM strategy. So tutaanza na basic, lakini kwa wale ambao pia watakuwa wanahitaji advanced, pia tunaweza tukaendelea na advanced ambayo ni very very crucial. Kwa hiyo sio strategy ambayo inaweza kaisha leo, na this is strategy I'm telling you ina accuracy kubwa sana. The problem ni kwamba watu wengi bado hawajaifahamu strategy hii. That's why most of the guys wana struggle, okay? Na strategy hii kwa upande wangu naitumia pamoja na price action. Kwa hiyo katika PC nafanya price action, lakini entries confirmation nazifanya kwenye simu kwa kutumia BBMA strategy au katika my desktop. Okay. So strategy hii ni muunganyiko wa maneno mawili kama ambavyo unaona BBMA. So BB hiyo ni Bollinger Band na MA hiyo ni moving average. Okay? So that is hicho ndo kirefu cha BBMA. Na hizi Bollinger Band na moving average ni indicators. Na these are one of the best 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 indicators. Lakini pia tutaenda kuongeza indicator moja ya chini ambayo itakuwa inatupa confirmation ya entries tofauti kama extreme, MLV, CSM na candlestick R na zingine ambazo tutazisoma huko mbele. So I will add another very very important, very crucial indicator ambao watu wengi I believe 99% hawaifahamu. Ni very very useful. I believe it is going to be very very important. Okay. Yeah, so hii ni strategy ambayo mimi mwenyewe nimejaribu kuiongezea some ingredients ambazo zitakusaidia wewe kupata entry kwa urahisi sana, na tutaenda kuangalia pia faida zake, faida za strategy hii. Okay, so faida za strategy hii, moja ni rahisi sana kuitumia baada ya kusoma. In short, watu wengi wana struggle sana. Kwa mfano mtu anayesoma like ICT strategy anatumia muda mwingi sana kuimaster, kuielewa, kwa sababu imekaa zaidi katika maelezo, anatakiwa kuwa na conceptual mindset zaidi kuliko BBMA strategy. BBM strategy unaona kitu then unafanya kitu, okay? Kwa hiyo ni strategy ambayo ni rahisi kuitumia baada ya kuwa umeisoma. Okay, so lazima uisome kwanza, lakini kama hujaisoma unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo ni very different, okay? Namba mbili, inakupa entry nyingi katika mpangilio unaojulikana kama BBM series. Okay, BBMA series tutaenda kuisoma. Like kuna entry unaiona, then inakuja entry ya pili, hiyo entry ya pili ina confirm another entry na ile nyingine ina confirm another entry. So ukishaipata just a single kind of entry na ika confirm ile ya pili, unatengeneza BBM series ambayo inakuwa inakupa sasa entry zaidi, okay? Lakini pia ukitumia na accuracy nzuri kuanzia 85% peke yake bila combination of any other and other tricks. Tukicombine na other tricks, my friend, it is the killing strategy. Inatoa risk to reward ratio nzuri kwa sababu katika BBMA inakuonyesha direct kwamba stop loss uweke wapi na take profit yako uweke wapi. So yenyewe inakuonyesha hivyo vitu vyote kabisa. Faida nyingine ni kwamba inatumika katika sehemu nyingi sana. BBMA strategy unaweza ukaitumia kwenye currencies za kawaida kama Euro USD, GBP USD, USD CAD, GBP JPY, lakini pia unaweza ukaitumia kwenye indices kama US 30, Nasdaq and other index. Lakini pia unaweza ukatumia kwenye volatility index kama volatility index 75, 50, 25 na kadhalika. Commodities, lakini pia kwenye precious metals, commodities mfano gold, silver etc, ambazo pia zinaingia kwenye precious metals hizo. Okay, kwa hiyo hivi ni vitu vya msingi sana utakuwa uvijue, lakini kuna hasara ya hii strategy moja tu. Ukweli ni kwamba strategy hii ni rahisi, lakini inachukua muda sana kuielewa. Kwa hiyo kwa mtu ambaye pengine ni the first time hajawahi kuiona sehemu kabisa, akisoma pengine anaweza kaiona ni ngumu sana, lakini ni very very easy, na mimi katika tutorial hizi nitaweza kuisimplify na kuifanya iwe rahisi rahisi sana. Okay, so karibu sana katika this YouTube channel. Hakikisha una subscribe, una like. Hii ni sehemu ya kwanza ya strategy yetu. Nitaweka sehemu ya pili ya strategy yetu mpaka ambapo tutaenda kumaliza. Lakini remember kufollow katika page yetu ya Instagram, tunatumia Bollinger Band Don't Try, na huko utaweza kuona analysis mbalimbali, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na strategy hii. So thanks for listening. Have a nice day.